Assalamu alaikum, hi lovies. Hebu tugeuze leo menu, tumezoea Swahili food, Swahili bites. Leo tupike mukimo. Hiki ni chakula cha Kikuyu ya wenyewe wanapenda sana. Niliweka kwa Instagram na TikTok na nikaona nimeambiwa sijakikosea sana, nimepatia, japo siwajua binadamu. Mwingine atakwambia ho, umeka hii nyingi, umeka hii kidogo, but according to me we did it. Ama I did it. Yes. Kama mnavyoona hapo kando ilikuwa na avocado ya. Anyway, utahitaji viazi na viazi utatumia kiwango kulingana na wale watu wako ambao uko nao. So mimi nilitumia viazi kiasi hicho, sijui hata ni kiasi gani nilichukua tu. Alafu na mahindi machanga kama hivyo. Na mahindi yako unaweza kuyaosha ukaweka kando ama ukayachemsha kando mwanzo, alafu kaendelea na hatua zingine. Haya ni mahindi yale mepesi. Alafu hapa tuko na pumpkin leaves. Unaweza kutumia spinach kama hauna. Sawa. Yeah. Alafu nyingine hizi pumpkin seeds wanakupatia zikiwa zinkomaa, so usiweke zilizokomaa sana. Kwenye sufuria yako weka viazi, alafu weka yale mahindi yako ambayo umeyachemsha, ama weka mahindi ambayo hujachemsha lakini machanga sana. Weka na chumvi, finika, wacha itokote mpaka iive. Alafu hapa niliweka zile mboga zangu baada ya kuzitoa toa nikaziosha, alafu nikaeka na nikamimina na ile, yani sorry, nilimimina maji yangu ya nyama. Sikutumia maji ya kawaida, niliweka tu maji ya nyama ndo hizi mboga ziwe na ladha vizuri. Nikafinika, nikaacha kwa dakika kama 10 12 hivi, mboga zangu zikawa ziko kama hivyo. Nikapunguza maji kidogo, nika blend. Sasa wenyewe wanasema wengine si lazima ublend, lakini mimi naona nisipo blend kusonga nitachoka sana. So nika blend ule mchanganyiko wangu, alafu kawa tayari ya kuongeza huku kwenye viazi. Sasa ukiangalia viazi vyako vishaiva, yani viazi vinafaa vivurugike vile, alafu utachuja maji kama ninavyochuja mimi hapo. Alafu pia mahindi yako I'm very sure atakuwa ameiva. Kama hauko sure na mahindi yako, make sure unayachemsha mwanzo, sawa. Alafu hapa utaweka mafuta, utakaanga na kitunguu chako, we make sure unaweka kaa viwili ndio upate ladha vizuri. Sasa hapa wenyewe wamesema pia si lazima uweke nini vitunguu kabla hujaponda. Unaweza kuponda alafu ndio ukaweka vitunguu. So ni kitu ambacho nimejifunza. So unaponda alafu unaweka huo mchanganyiko wa pumpkin leaves, alafu mwisho unaweka na kitunguu, ndio kitunguu chako kinakuwa na ladha vizuri. Sikujua Hadija, but we, hii chakula kilikuwa kitamu. Nilifundishwa pale NTV Pishi Bomba, alafu nikasema nitajaribu, but kama kawaida kila kitu nawaambia ukisema you will not do it. Sawa, alafu naomba mniandikie hapo chini mnataka nianze kujifunza vyakula vya country gani ama vyakula vya aina gani. Niandikie chakula gani nataka nijaribu, like traditional food ama African food, if any. I'm so ready to try. Yani nataka tu to try nione itakuwaje. So utasonga kama hivyo ama utabonda bonda mpaka uone kila kitu kimechanganyikana kama hivyo, tayari kwa kushape. Chukua kibakuli chako, paka mafuta, weka mchanganyiko, mimina. Kama hauwezi chukua, yani chukua kama ile kisima, fanya kama wairusha rusha vile, fanya kama unavyopakua sima. So mimi nilikula kwa hiyo nyama yangu hapo, lakini wenyewe huwa hawali na hiyo, I don't know huwa wanakula na nini sana, maybe mchuzi, I don't know, but wengine pia wanakula hivyo hivyo tu. Nikasema na nililava.